Lakini maudhui yetu ya leo tunakwenda kuzungumzia kwamba ala man yajibu sawm, juu ya nani inapasa funga, juu ya nani anapasa funga, kwa sababu tunakumbushana masala kama haya. Kuna baadhi ya family zinawachukulia baadhi ya watoto au wanaolelewa vishindo kwa kule kutokujua tu utaratibu unapatikana vipi katika kufunga hii saumu ya Ramadhani, kwa sababu kila kitu kina utaratibu wake. Kwa hiyo anaotakiwa kufunga ni nani? Ndio tukaanza kusema shurutu wujubi saum, sharti za kupasa kufunga. Sharti ya kwanza kabisa alislam, kwamba mtu lazima awe Muislamu, ingawa kata kupata ucha Mungu inatakiwa quwwatul iman. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipoambia wale watu wapate ule ucha Mungu kwa hii Ramadhani, aliwaita kwa sifa ya nini? Ya imani. Akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Akawaita wenye imani kwa sababu anapofunga anafunga kwa levo ya kumpa ucha Mungu. Ama kwa Muislamu tu utafunga kwa levo sio ya kukupa ucha Mungu, utajizuia kula na kunywa tu, mingine yote kama kawaida, porojo kama kawaida, kukejeli kama kawaida, kudharau, kuangalia muharamati kama kawaida, ambayo yote haya yanakufanya uwezo ukafika katika ucha Mungu, kwa sababu tumesema katika faida na falsafa na hikma za saum ni nini? Ni talbiyatul akhlaq, ni ile kuiitikia na kuivuta nini akhlaq kwenye maisha yako, kama mwenyewe alivyosema Mtume, inni bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Kwa hiyo moja katika mambo yanaleta tabia njema ni saum. Unapofunga utakuwa uache kutazama mambo ya haramu, uache kusikiliza mambo ya haramu, uache kufanya mambo ya haramu ambayo kwa picha sitakuona umefunga, kumbe kwa nini? Kwa mtazamo wa ndani wewe hujafunga. Kwa hiyo tuondokane katika hali hiyo ya kufunga kwa juu juu, tufunge katika hali ile ya kiimani tunayotakiwa. Kwa hiyo mtu Muislamu ndio atatakiwa afanyeje? Afunge. Lakini utauliza swali litakuja, mbona Mwenyezi Mungu anatuambia ma salakakum fi saqar? Anauliza lipi likuingizeni motoni yenyi makafiri? Qalu lam nakum minal musallin, hatukuwa sisi wenye kuswali. Hivyo hivyo sala kiasi ala saum, katika saum hatukuwa sisi wenye kufunga. Sasa wao ni wakafiri vipi? Wanaulizwa kwamba wataadhibiwa kwa kuacha swala, wataadhibiwa kwa kuacha kufunga, wataadhibiwa kwa kuacha kutekeleza hija, wataadhibiwa kwa kuacha kutoa zaka. Namna hii wataadhibiwa kwa sababu gani? Wao walitakiwa wa convert Uislamu kisha watekeleze haya yaliyokuwa ndani ya Uislamu. Kwa sharti ya kwanza ni mtu kuwa Muislamu. Ni mujarrad tunakumbushana, lakini vitu maarufu. Jambo la pili albulugh, ambao hapa ndio kuna kishindo. Utakuta kuna baadhi ya family mpaka watoto wanapoteza maisha yao. Saum jamani, ni ibada ambayo ina faida, sio ibada ambayo yenye hasara. Utakuta mtu umlazimisha mtoto mpaka utokea sasa wengine uhai wao unakatika. La, kwa sababu katika sharti ya kuwajibikiwa kufunga saumu ya Ramadhani ni albulugh, ni kubaleghe. Kubaleghe ni nini? Ni kufikia time ya kwamba wewe unakalifiwa ni sheria kufanya mambo kwa njia ya ulazima. Ni time ambazo faili zako za mema na faili zako za maovu zimeanza kuandikwa, ambao tunajua wenyewe kwa sheria yetu kwamba mtoto anafikia umri wa kubaleghe akitimia miaka 15 kwa watoto wa kiume. Kwa watoto wa kike atapokuwa ametokwa ni hedhi, hapo anakuwa amebaleghe. Kwa Kiswahili cha wengi tulizoea, alikuwa amevunja ungo. Akishakuwa amevunja ungo, hapo sasa ameshakuwa nini? Ameshakuwa amekalifiwa ni sheria, hata akiwa na miaka 12, hata akiwa na miaka 20. Zamani ikitokea watu wa balighi mabanati mpaka timie miaka 20 huko 18 huko. Siku hizi mashallah, kutokana na mavyakula yetu ya artificial mengi, vitu madubasha dubasha haya, watoto wanabalighi umri mdogo sana, miaka 12, 13, umezidi sana 14, lakini hufiki 15 kashakuwa balighi zamani.
Sasa atakapokuwa baligh tu, yani maana yake imeshakuwa amefikia umri wa kutokwa na hedhi kimaumbile kwa ajili ya afya, hapo huyo anahitajiwa afunge saumu kwa ulazima atapokuwa yuko ndani ya tahara. Mtoto wa kiume mpaka atimilie miaka 15 au awe ameshaanza kutokwa manii. Na watoto wa kiume sisi tunao miaka 13, 14 anatokwa na manii, wakilala wote mambo ya mapenzi na anatokwa na manii. Kwa hiyo hizi ndio alama za mtoto nini kubale. Kwa hiyo akibale hapo sasa ni wajibu, no excuse hapo, hakuna tena. Lazima mzazi umlazimishe mtoto kwa njia yote afunge, maana akitofunga anaanza kupata dhambi. Lakini under that age, katika umri kama huo, ni targhib, ni istihbab, kumzoezesha mtoto tu aweze ile ibada kuizoea na mapema, kwa sababu samaki mkunje ngali mbichi, akishakauka huwezi tena kumkunja, atakuwa anakatika tu wala hakunjiki. Sasa pale wakati uko mdogo ndo unaanza kumzoezesha, ikiwa ni hijabu unamzoezesha pale, ikiwa ni swala unamzoezesha pale, ikiwa ni kupenda kusoma unamzoezesha pale. So mwache kwamba mpaka awe mkubwa ndio iwezekana, hapana. Kwa hiyo bulugh ni jambo ambalo linatakiwa katika kuwajibika saumu. Watoto wetu tumeambiwa tuwazoezeshe ibada wakiwa under 15 ages, wakiwa miaka 15 chini ya hapo au hajabalighe kwa namna tulioeleza, wanatakiwa wazoezeshwe kule kufanya ibada kama swala, kufunga, kiasi yani sala. Mtume amesema kwamba waamrisheni watoto wenu watakapotimia miaka 7 kuswali, na wakiwa watakataa kataa kuswali wakitimia miaka 10 wachapeni, kuchapa kuna kuleta adabu. Muru auladakum bisalati wa hum abnau 70, waamrisheni watoto wenu na wao wana umri wa miaka 7 kufanya sala. Wadribuhum, na wapigeni pigo ambalo sio mubarrih, sio lenye kuumiza. Wa hum abnau 10, na wao ni watoto wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji', na wafarikishe baina yao katika malazi. Kuna siku moja hapa nilikuwa nasema katika moja pia ya kuharibu tabia ni changamoto ya umaskini. Kuna family watoto wao wanafikia miaka 10 hawajawatenganisha sehemu za kulala. Alafu nasema tumejitahidi wewe kuwalea wewe, nimejitahidi kuwalea wewe, haiwezekani. Haijabadilika chochote kwa sababu mifumo ya kulea pia umekosea. Kwa hiyo watoto wakishafikia miaka 10 tu, Mtume swalla anatuambia tuwatenganishe sehemu za kulala. Kwa hiyo watoto wa kiume wawe na chumba chao na watoto wa kike wawe na chumba chao. Haya ndio mafunzo ya nini ya Uislamu. Haya tumepata, tunawazoezesha waweze kufikia katika stage yao ya ibada ya taklifu kwa njia ya wepesi, lakini sio tena ndio kishindo. Umekuona mtoto ameshindwa mpaka saa 8, lazima utafunga hapa mikwaju tu. Hapana, ukiona mtoto ameshindwa na hajakuwa baligh, mruhusu anywe kitu kidogo, ale kitu kidogo, hivyo hivyo. Siku ya pili atafuta distance, kama alifika saa 8, siku ya pili atafika saa 10, kwa saa 10 atafika saa 12, mpaka ataweza siku moja. Kwenye Ramadhani akipata siku 3 4, alhamdulillah. Pia una motivate pia kwa chochote, kwa sababu ya nini? Apende ile ibada. Hivi ndio salafu salih walikuwa wakilea watoto katika mifumo mbalimbali. Kwa hizo ni alama mbili za mtu kuwajibikiwa kufunga. Kumebakia alama zetu 3, lakini kutokana na wakati hatutoendelea, tutakoma hapo. Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah, wiki ijayo tutaendelea na darasa yetu hii ya kukumbushana masail, lakini tujue tu Jumamosi pia ipo. Kwa hiyo tutaendelea pia Jumamosi katika kukumbushana masala kama haya. Tutamalizia jambo letu la 3, la 4 na la 5 lina watu gani wanatakiwa wajibu kufunga. Wao ni wajibu. Kuna watu inajuzu lakini sio wajibu. Tutakuja kuona iko vipi. Kwa huu muda uliobakia, kama kuna maswali moja au mawili.